Bwana mtazamaji wa Robi TV, tumekutana na Yakoub Suleiman kulingana na ahadi ambazo aliahidiwa na mkuu wa mkoa kulingana na michuano ya CHAN ambayo ilikuwa inaendelea pale Benjamin Mkapa. Hatimaye leo amekuja kumkabidhi zawadi yake kama mnavyoitazama hapo. Bwana Yakoub, habari za sasa hivi?
Safi.
Bwana, hongera na pole pia kwa safari. Mlikuwa na mechi Gaborone, South Africa, Botswana, mmerudi na leo asubuhi tayari umekuja kuitikia wito kukabidhiwa zawadi yako. Bwana, unajisikiaje kwa zawadi hii?
Najisikia furaha kubwa kwa sababu ni zawadi yangu ambayo ya mwanzo, zawadi kubwa ambayo nimeweza kuipata na nimeweza kuipata katika kipindi ambacho kizuri nilikipambania. Katika ni kipindi ambacho nimekipambania. Kwa hiyo nimeweza kupata zawadi hii, nashukuru. Na zawadi hii ni chachu, imenipa chachu ya kuendeleza kufanya vizuri katika kazi yangu ya football. Na pia ni so zawadi tu ambayo imenipa chachu mimi hadi vijana wenzangu, kwa sababu kijana mwenzangu ambapo ameona kwamba mimi leo hii nimepatiwa gari, basi hata na yeye pia kama alikata tamaa kupitia tasnia yetu hii ya mpira, basi atapata chachu na yeye kwamba kuendeleza kipaji chake aweze kufanikiwa yale malengo ambayo hayakufanikiwa hapo mwanzo.
Bwana, umeipokeaje na unatoa shukrani gani kwa viongozi waliotoa zawadi hii na unawapa neno gani wachezaji wenzako hususan magolikipa na wachezaji wengine kuendelea kujituma ili kuweza kufikia ndoto yao, hata kama sio zawadi, lakini mambo mengi na iwe njia mojawapo ya kuonekana?
Mie kwanza nawashukuru na nashukuru serikali kwa sababu kupewa zawadi na serikali sio jambo dogo.
Ndio.
Kwa hiyo nimepata furaha kubwa sana kwa kuweza kuzawadiwa zawadi hii na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimefurahi sana, na kwa vijana wenzangu au wachezaji mpira, mimi naamini kwa hamna mchezaji mpira ambaye tajiri, hakuna. Na hususan Afrika kwetu Tanzania ndio usiseme. Wachezaji sote wa mpira ni wachezaji ambao maskini, tunatoka katika familia maskini. Kwa hiyo kipaji ndo ambacho kinaweza kusababisha mtu kikakutoa chini kukupeleka juu. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu ambao wachezaji wenzangu, makipa wenzangu wasikate tamaa, waendeleze kufanya kile ambacho wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, wacheze mpira. Mpira una faida, mpira una faida. Kwa hiyo Mungu akupa kipaji kitumie.
Bwana Yakoub, nikushukuru. Tuna mchezo wa ligi kuu dhidi ya Fountain Gate na leo mlikuwa mnaingia kambini, kwa hiyo nakushukuru sana.
Okay, asante sana bwana.
Haya, asanteni sana.
Okay.